Unaangalia Zulia Jekundu, ukipenda liite ZJ, kutoka hapa mjini Washington DC. Ndiyo kipindi pekee ambacho kinakupa masuala yote yanayohusiana na tasnia ya sanaa. Ninaposema tasnia ya sanaa, ninamaanisha masuala ya macelebrity, ninazungumzia michezo, ninazungumzia burudani ya aina yoyote, filamu na kadhalika. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
When my soul was in the lost and found, you came along to claim it. I didn't know just what was wrong with me.
Marekani na dunia imempoteza gwiji wa muziki anayefahamika kama Malkia wa Soul, Aretha Franklin. Amefariki dunia Alhamis, Agosti 16 akiwa na umri wa miaka 76. Alikuwa anaugua kwa muda mrefu saratani ya kongosho. Aretha anasifika kwa kipaji chake cha kuimba pamoja na utunzi wa muziki uliomwezesha kushinda tuzo nyingi zikiwemo Grammy 18. Mwaka 1967 wimbo aliyoutunga Otis Redding wa Respect, na baadaye Aretha kuuhariri tena wimbo huo wa Respect, ulipanda chati ya 10 bora katika Billboard na kumpa umaarufu Aretha Franklin na kufanya ashinde tuzo yake ya kwanza ya Grammy. Na heshima ndiyo jambo kubwa na kitu muhimu ambacho malkia huyu wa soul alikipata kwa takriban miaka 60. Aliweka rekodi katika mambo mengi katika miaka yote hiyo, akipata heshima kutoka kwa wasanii wenzake, watu mashuhuri, marais na mamia ya mashabiki duniani kote.
But everyone wants respect. Everyone needs respect, from the young to the very old and in the middle, male.
Lakini kila mtu anataka kuheshimiwa, kila mtu anahitaji kuheshimiwa, kuanzia mdogo, mkubwa, mwanamke, mwanamme, wote tunataka heshima, wote tunataka kuheshimiwa. Kwa hiyo ina maana ile ile kwangu sasa kama ilivyokuwa miaka nyuma.
Akiwa na miaka 52 hapo mwaka 1994, Aretha Franklin alikuwa ndio mtu mdogo kushinda wote kupokea tuzo ya heshima ya Kennedy Center Honors, na alikuwa mmoja kati ya watu 14 mashuhuri wa kihistoria kupokea medali ya uhuru kutoka kwa rais wa Marekani mwaka 2005. Franklin alifanya maonyesho mengi makubwa bila ya kuchoka, na pia mwaka 2009 alitumbuiza wakati rais wa 45 wa Marekani Barack Obama alivyokuwa anaapishwa hapa mjini Washington DC. Na baada ya kifo cha Aretha kutangazwa, Obama ni miongoni mwa watu wa kwanza waliotuma rambirambi zake. Ingawaje malkia huyu wa soul hayuko nasi tena hapa duniani, ila muziki wake utaendelea kutamba kwa vizazi vinavyokuja na ataendelea kukumbukwa daima.
My thing is who I am.
Mziki ndio kila kitu kwangu. Mziki uko ndani yangu na nitaufanya kwa muda mrefu wa maisha yangu. Hivyo nitakuwa naimba tu, what you want, baby I got it.
Zulia Jekundu linaungana na mashabiki wote duniani, wanafamilia na marafiki kuomboleza kifo cha Aretha Franklin, na Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Vijana ma celebrity walitamba sana ndani ya zile tuzo za Teen Choice zilizofanyika LA usiku huo, zikiongozwa na Nick Cannon ambaye yeye mwenyewe alivaa pamba ya nguvu sana, brand ya Gucci. Watu wengi walisifia sana. Alionekana mrembo aliyependeza mno kijana huyo. Basi ndani ya tuzo hizo, kama unavyofahamu, walipatikana washindi. Vilevile watu walikuwa macho sana kuangalia nani kavaa nini na nani amevaa brandi ya nani. ZJ inakupa hayo yote. Nikukumbushe tu baadhi ya washindi usiku huo walikuwa Michael B. Jordan kutoka Black Panther, alishinda Choice Movie Villain. Choice Summer Movie ilikwenda kwa Incredibles 2. Nyingine ni Avengers Infinity War. Pia Scarlett Johansson alishinda kwenye filamu ya Avengers. Nani aliondoka na zawadi kubwa? Hilo huwa ni jambo muhimu la kuangaliwa. Lakini kwa mwaka huu macho ya mashabiki yalikuwa kwenye mavazi.
Nani kavaa nini na kutoka kwa nani, kama nilivyosema hapo awali. Basi Khalid yeye alikwenda na brandi ya Fendi, wakati Meghan Trainor alivaa pamba ya aina yake. Ukiangalia haraka haraka utadhani ni pajama, lakini hiyo sio pajama. Na kama umeonavyo, haifanani kabisa kwamba bibie yupo tayari kwenda kulala. Zj inasema huu ni msimu wa fasheni ndani ya tuzo kem kem zinazofanyika na zinazotarajiwa kufanyika. Mtazamaji wa ZJ, kwani wiki ijayo kutakuwa na tuzo za MTV, basi kaa mkao wa kula. Ile albamu ya Queen kutoka kwa Nicki Minaj imeingia mtaani bwana, inapatikana hivi sasa. Katika wimbo wa Bed akishirikiana na Ariana Grande pamoja na Ganja Barnes. Pia wapo macelebrity wengine, yuko Eminem, yupo The Weeknd, yupo Lil Wayne. Basi angalia mwenyewe vitu kutoka albamu ya Queen ya Nicki Minaj.
Got a bed with your name on it. With your name on it. Got a kiss with your name on it. With your name on it. $1,000 sheets. Waiting for you on some $1,000 sheets. I got caught a 3 on repeat. Back shots to the beat of on yo. Got me acting like you got a milli on yo. He say I'm the GOAT.
Travis Scott anazidi kutamba kijana huyu, ni kutokana na ile albamu yake mpya ya Astroworld ambayo kwa wiki ya pili mfululizo inaongoza katika chati za Billboard na kuweza kumshinda Drake katika ile albamu yake ya Scorpion. Hivyo basi Drake ameshika namba 2 na Travis Scott anaongoza namba 1. Mambo haya yote unayepata ndani ya Zulia Jekundu kutoka hapa mjini Washington DC.
Kill the jealous, dope and rebellion, got me going crazy.
Wanamuziki wa Kameruni wanaoishi hapa nchini Marekani walijumuika kwa mara ya kwanza nje ya mji wa Washington DC katika tamasha la muziki ambalo liliwakutanisha wanamuziki hawa na kufurahia kuwa kujumuika, kujulikana, kufahamiana kwa wakati huo. Zulia Jekundu inakupeleka moja kwa moja hadi kwenye tamasha hilo lililofana sana la Wakameruni. Si kawaida ya Wakameruni wanaoishi Marekani kujikuta kwenye sehemu moja, lakini tamasha hili lilikuwa wazo la waandaaji wa tamasha ambalo limeacha historia.
Idea and a dynamic.
Tamasha la kwanza kabisa ambalo limewaleta pamoja wanamuziki maarufu kutoka Marekani. Tangu walipowasili wasanii siku chache zilizopita, baadhi yao wameshaamka, lakini Lin hasiti kuwagongea milango kwa sababu umefika muda wa kufanya majaribio ya sauti, yani sound check. Ni saa za jioni, mambo yanaongezeka, maelezo ya mwisho mwisho yanaangaliwa, huku akiwa ndani ya ukumbi na tafrija imepamba moto. Mmoja baada ya mwingine, wasanii wa Kamerun wanaoishi hapa Marekani wanatumbuiza na kufurahisha umati wa mashabiki uliopo hapa. Waandaaji wa tamasha hili wameridhika na sasa wanaweza kupumua na kupumzika.
We just all came together and made this happen.
Nimependa jinsi wote tulivyojumuika pamoja kufanikisha hili. Angalia umati, yaani watu wamejaa.
Be in touch with IO Spaces and
Ilikuwa kama ndoto ya miaka 4 sasa. Niliwasiliana na IOP Spaces na Icon Production kufanikisha hili.
It's been an amazing success. So.
Tupo hapa kufanya mambo, tupo hapa kuandika historia kwa Kamerun. Mimi niko hapa ili Kamerun ione fahari. Kwa hiyo tuko tayari kufanya mambo.
Kwa mara ya kwanza ilikuwa tamasha lenye mafanikio sana, tamasha la kwanza la muziki wa Kikamerun ambalo linaonekana kuwapa vijana wengi wa Kiafrika hapa nchini Marekani sehemu ya kupata burudani. Mwanamke mmoja mzungu hapa Marekani amejirekodi bwana, akimwiga Missy Elliott katika ule wimbo wake wa Work It, ambao wimbo umeangaliwa sana na umependwa. Hata Missy Elliott mwenyewe amependa namna mwanamke huyo alivyoimba.
Video hiyo imesambaa kama nilivyosema mitandaoni, mwanamke akiwa ameshikilia pembe na kuzua gumzo kubwa, huku watu wengi wakifurahishwa mno sana na kitendo cha mama huyo. Hii imepelekea Missy Elliott mwenyewe, nilivyosema, kuposti kwenye mtandao wake wa kijamii kama ishara ya kukubali kile kilichofanywa na mama huyo anayeitwa jina la Mary. Haya yote Zulia Jekundu inakupatia kile ambacho kwa njia moja au nyingine hukuweza kukiona. Zulia Jekundu ipo kwa ajili yako na Washington DC ipo kwa ajili yako. Mkamiti Kibayasi yupo kwa ajili yako. Ndivyo mambo yanavyokwenda ndani ya Zulia Jekundu. Sote tunafahamu kwamba Demi Lovato alipata matatizo ya kiafya hivi karibuni. Ni kutokana na tukio ambalo alijizidishia madawa ya kulevya mwilini mwake. Lakini kila jambo linapokuja linakuja na sababu zake. Kuna msemo wa Waswahili wanasema kufa kufaana. Kwa nini Zulia Jekundu inatumia msemo huu kufa kufaana? Pengine utacheka hapo unaponiangalia. Bibie huyu baada ya kupata tatizo hilo mambo yake yamekuwa mazuri. Ni katika upande wa burudani, ninazungumzia nyimbo zake. Bibie huyu sasa nyimbo zake zinasikilizwa sana mtandaoni toka sakata litokee. Wimbo wake wa Soba ulipanda na kufikia namba 49 kwenye chati za Billboard kwa nyimbo zinazosikilizwa mtandaoni kwa kusikilizwa mara milioni 9.5. Mara milioni 9.5. Huku wimbo wa Solo aliyoshirikiana na Clean Bandit umeshika namba 48 kwa kusikilizwa mara milioni 10. Kamati inayoshughulika na tuzo za Oscar ambazo zinafanyika kila mwaka imekutana, imekaa chini, imejadili na kuamua kuongeza vipengele fulani ili kuweza kuja na mabadiliko fulani na mambo mazuri kabisa ndani ya tuzo za Oscar. Nini ambacho kamati hii imejadili na nini ambacho inataka wewe mtazamaji wa Zulia Jekundu hivi sasa uweze kufahamu? Kamati hii imeongeza kipengele kipya cha ufanisi bora katika filamu zinazotamba, Academy of Motion Picture Arts and Science. Basi mwaka 2020 tuzo za Oscar zitakuwa hewani Februari 9 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Na tuzo hizi sasa za Oscar zitakuwa zikitangazwa kwa masaa matatu. Idris Elba, huyu ni nyota kutoka Uingereza, amefanya mashabiki wake waulize kulikoni, nini kinatokea, anataka kufanya nini? Ni kutokana na ule ujumbe wake aliyoutuma kwenye mitandao ya kijamii. Idris Elba ameacha maswali mengi kwako wewe mtazamaji wa Zulia Jekundu na mwingine yeyote ambaye anamfuatilia Idris Elba. Ni kutokana na ujumbe wake kama nilivyosema, ambao umezusha tetesi kwamba huenda yeye akawa James Bond ajaye. Kwa njia moja au nyingine atakuwa kaweka historia kuwa mtu mweusi wa kwanza 007. Kama hilo linatokea, kumbuka ZJ ndiyo mahala pekee itakujuza, lakini inakuahidi endelea kuangalia Zulia Jekundu, utapata jibu halisi kuhusiana na Idris Elba kama atakuwa James Bond ajaye, James Bond mweusi. Najua pengine upo tayari kwa hilo. ZJ ukipenda liite Zulia Jekundu inakamilisha kipindi chake siku ya leo kwa kibao kipya kabisa kutoka kwa mwanadada Ciara, Freak Me, alichoshirikiana nacho na mwanamuziki celebrity kutoka nchini Nigeria anaitwa Tekno.
Yeah, gbogbo di gbogbo. Love the way you wind the coco. Like when you get it down so loco. Put it down on the African boy.
Wine slow on it, take control of it, take all of it, yeah, all of it. Said you want it, now you want it. I know what you like, I know what you like. Go down, baby, stay